Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ainuliwe mno mno mno. Yanapenda kukukaribisha sana kwenye kipindi chetu kizuri cha Gen Z Talk. Mimi kwa jina langu naitwa Brother David Masao. Nimeokoka na mpenda Bwana Yesu. Karibu sana sana tujifunze, mtumishi wa Mungu. Karibu tujifunze. Tarehe 28 leo Aprili 2026. Na leo tutakuwa tunajifunza somo la baraka sana, somo ambalo naamini litatusaidia sana. Somo ambalo litayagusa na kuyasaidia maisha yetu kabisa. Nguvu ya taarifa au maajabu ya taarifa. Nguvu ya taarifa au maajabu ya taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya taarifa au maajabu ya taarifa. Naweza nikaanza kwa kukuambia hivi, upo ulivyo kwa sababu ya taarifa ambazo umewahi kuzisikia au kwa taarifa ambazo umeulisha ufahamu wako au umeulisha moyo wako. Yaani jinsi unavyoishi, jinsi unavyoongea na watu, jinsi unavyojumuika na watu wengine, upo hivyo kutokana na taarifa ulizozipokea au zile taarifa ambazo unazo kwenye ufahamu wako na kwenye moyo wako, ndo zitaamua jinsi mtu atakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naweza nikakupa mfano. Leo unaweza kukutana na binti ambaye anavaa vinguo vinabana, Unakuta kinguo kinamshika, kikishika kifua kinashika haswa, yani kinakamata kweli kweli, kikishika makalio kinavibinya. Mzee wangu anapenda kusema kinabwenya vikalio vile, kinaviminya haswa haswa, vinabanwa kisawa sawa. Lakini ukija kumfuatilia kwa nini anafanya vile, anakwambia alivyokuwa mdogo kuna mtu aliwahi kumwambia wewe ni mbaya. Anamwambia wewe kabinti gani? Kabinti kabaya sana wewe. Lile neno likakaa, lilivyokaa kwenye ufahamu wake mpaka leo, yote anayafanya akitaka kuaminisha watu kwamba yeye sio mbaya. Anataka kuaminisha dunia kwamba yeye ni mzuri. Kwa hiyo anavaa vinguo vinavyombana, ile taarifa inamsumbua mpaka anavaa vinguo vinavyombana ili aionyeshe dunia kwamba mimi ni mzuri, mimi sio mbaya. Ili ashindane na ile taarifa ambayo ipo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taarifa ambayo mtu anayo ndio inaamua maisha ya huyo mtu, afanye nini, aishije, aenende vipi. Inategemeana na nini yule mtu amekilisha kwenye ufahamu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mno mno mno. Na ngoja nikwambie ukweli. Unajua hata bwana mdogo anatenda kazi zake kwenye mfumo wa taarifa alizonazo. Yaani anakuattack according to taarifa alizonazo kukuhusu wewe. Yaani shetani hawezi akakushambulia nje ya taarifa alizokuwa nazo. Ndio maana watu wenye hekima huwa hawayaaniki mambo yao ovyo ovyo. Hawagi ni watu wa kuposti kila kitu, kwa sababu anajua anavyofanya hivyo anakuwa anamlisha shetani taarifa ambazo zinamsaidia shetani kumwataki kwa kiwango cha juu. Shetani anagonga maeneo yote ambayo ana taarifa nayo, kama ana hayagusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hii kuna watu wanaishi na hofu. Leo hii kuna watu wanaogopa maisha. Leo hii kuna watu wanaogopa mambo fulani fulani, wanaishi na hofu za vifo kwa sababu ya aina fulani ya taarifa walizonazo. Taarifa fulani ambazo waliwahi kuzisikia, waliwahi kuzisoma, waliwahi kuziona, kwa sababu tunapokea taarifa mostly kwa kusikia na kwa kuona. Kwa hiyo inawezekana kuna sehemu ulipita aidha kwenye social media ukaisoma taarifa fulani, au inawezekana ulimsikiliza mtu akakupa taarifa fulani. Ile taarifa itaamua jinsi utakavyokuja kuishi baada ya kuipokea. Yaani taarifa ambayo umeipokea itakuja kukuamulia utakavyoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuamulia uwe na ujasiri au uwe na hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa mfano kuna mtu kila siku yeye anapokeaga taarifa za ajali za bodaboda. Kila siku. Kuna bodaboda imegongwa sehemu fulani, kuna bodaboda imeanguka sehemu fulani, kuna bodaboda imeingia chini ya gari. Zile taarifa anapozisikia, ukimpandisha bodaboda hatulii. Amejaa wasiwasi, amejaa hofu. Nini kinampelekea awe na hofu? Ni kwa sababu ya zile taarifa ambazo anazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile taarifa ambazo anazo zinaamua namna atakavyoishi. Zinaamua leo hii kiwango cha hofu anayotembea nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walivyookoka tu wakasikia taarifa kwamba ukishaokoka umaskini ni fungu letu. Leo hii hawajishughulishi chochote kutafuta hela, na wakisikia mtu anafundisha uchumi kanisani, injili imeyumbishwa, anafundisha pesa, sio injili ya Kristo hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya taarifa.
aliyokuwa nayo. Kuna taarifa anayo, ile taarifa ndio inamfanya leo hii anaishi aina fulani ya maisha. Ndio maana Bwana Yesu akatuambia kwenye kitabu cha Yohana 8:32. Kwenye Yohana 8:32 akatuambia kitu cha ajabu, akasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yaani nyie mtaijua taarifa sahihi na hiyo taarifa sahihi itamweka huru. Kitu cha kunoti, mtu yoyote ni mtumwa wa taarifa alizonazo. Mtu yoyote ni mtumwa wa taarifa alizonazo. Yaani kama una taarifa kwamba ni ngumu kijana Gen Z kuishi maisha matakatifu, tutakuona unaingia kanisani lakini una compromise maisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna taarifa unayo kwamba haiwezekani kwenye kizazi chetu kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo ile taarifa inakufanya unakuwa mtumwa wa ile taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taarifa mbaya inakufanya unakuwa mtumwa wa hiyo taarifa. Taarifa ndio itaamua uishi maisha gani baada ya kuipokea. Uwe mtu aina gani baada ya kuipokea aina fulani ya taarifa. Bwana Yesu ainuliwe sana. Yesu atukuzwe sana. Oh yes. Leo hii kuna watu wanaogopa, yaani yeye akikaa hivi kila wakati anakwambia mimi ninamuomba sana Mungu jamani, aniepushie nisije nikakosea kuoa au kuolewa. Mungu aniepushie. Kwa sababu gani? Amesikia hakuna ndoa yenye amani. Amesikia yani kila aliyopo kwenye ndoa analia kivyake. Kila aliyopo kwenye huyu huko anapiga kelele yake, huyu huko anapiga kelele yake. Taarifa zote zilizomzunguka kuhusiana na ndoa ni mbaya. Kwa hiyo kwenye ufahamu wake ameshajijengea kwamba haiwezekani kuwa na ndoa yenye amani, haiwezekani kuwa na ndoa yenye utulivu. Leo hii anasumbuka, ana wasiwasi, kila prayer point yake ni ndoa. Alitakiwa aombee uamsho, lakini yuko busy na ndoa. Baba, baba nisikosee, baba nisikosee. Nini kinachomsukuma afanye hivyo? Ni kwa sababu ya taarifa ambazo amezibeba, zimekuwa loaded, zinamfanya anakuwa mtumwa wa ile taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna ndugu zetu kwenye kitabu kile cha Waamuzi, wao walipokea taarifa. Sikiliza, walitumwa wapelelezi. Wale wapelelezi wakaja na taarifa. Zile taarifa bwana, zile taarifa ndo ziliamua maisha ya lile kundi la Israeli yote yaweje. Taarifa walizozileta wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikutafutie hapa. Nikutafutie taarifa ya wapelelezi kwa Yoshua. Ndani ni Yoshua 13. Walitumwa wapelelezi 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wapelelezi wakarudi na taarifa mbaya 10, wanasema tumekutana na majitu makubwa, majitu ya kutisha, na hiyo nchi inakula watu wake. Yaani ni nchi ya ajabu, inakula watu wake. Na huko tumewakuta Waanaki, wale wana wa Wanefili, majitu makubwa. Tukajiona si wenyewe kuwa kama mapanzi, yani tumekuwa kama vinzige. Ile taarifa ikafanya watu wakaanza kumwambia kiongozi wao, ni bora ungeturudisha Misri, umetuleta huku tuje tufe, ni heri utupeleke Misri. Kwa hiyo hofu ilikuja baada ya wale watu kupokea taarifa ya kule ambapo wanapelekea taarifa mbaya. Kundi likaanza kutetemeka, maisha ya kundi yakabadilika, wote wakapata wasiwasi, wote hawatamani tena kuendelea mbele kwa sababu ya taarifa ambayo wameipokea. Ile taarifa imeenda kupiga kwenye moyo. Ngoja nikwambie, wakati Suleimani anakwambia linda sana moyo wako kuliko chochote ukilindacho, ni linda moyo wako usipokee taarifa mbaya. Katika kitu kinachoharibu moyo kirahisi ni taarifa mbaya. Taarifa mbaya zimepelekea watu leo hii wana uchungu mpaka na wazazi wao. Leo hii kuna watu wana uchungu mpaka na wachungaji wao. Leo hii kuna watu wanawachukia wazazi wao waliowazaa kabisa, kwa sababu kuna taarifa alipewa. Inawezekana mtoto alipozaliwa mama yake akamwambia baba yako alikuwa mbaya sana, baba yako alikuwa anataka akuue. Kwa mfano mimi nilipokea taarifa. In fact mimi baba yangu nampenda sana, nampenda kwa kweli, nampenda kwa sababu mimi sio mtu wa kuweka vinyongo. Nilimwambia Bwana Yesu nisaidie, nipe capacity ya kusamehe, nipe uwezo wa kusamehe na kusahau. Kwa hiyo mimi mzee wangu nilishaachiliaga muda sana. Siwezi nikamchukia mbeba baraka zangu. Kumchukia mzee wangu mimi ni kama nimezichukia baraka zangu, yani nimekataa kubarikiwa.
Kwa hiyo mimi mzee wangu nampenda kutoka moyoni, yani wala sio unafiki. Ila nilipoanza kukua nikaanza kujitambua, moja ya taarifa niliambiwa ni kwamba nilipokuwa mdogo, in fact mimi najua kabisa zile ni hila za shetani, alikuwa anapingana na hatima yangu, kwa sababu yalitokea mambo mengi. Jambo la kwanza la kushangaza na la kutisha mno, mimi wakati mama yangu akiwa na ujauzito wangu alitumia dawa za kuzuia ujauzito, ambazo zile dawa mtu akizitumia mwenye ujauzito huwa zinatoa ule ujauzito, mimba inatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi haikutoka, ligoma. Punda hafi mpaka mzigo ufike, mbeba maono hafi mpaka maono yatimie. Kwa hiyo mwenye hatima naye hafi mpaka hatima itimie. Mungu anajua kabisa ndani yangu amewekeza nini, ndio maana akawa ananilinda sana. Mimi nimenusurika kwenye matukio ya vifo kwa haraka haraka yanazidi hata matano hivi. Kwa haraka haraka nikijaribu kuyakumbuka hivi, matukio ya vifo tu kama matano hivi. Mojawapo ni hilo, nikiwa kabisa tumboni kwa mama yangu kamimba, nadhani kama kati ya mwezi mmoja mpaka mitatu hapo, alitumia dawa ambayo ilikuwa inatakiwa itoe hiyo mimba, ila sikutoka kwa sababu alikuwa hajui. Akawa kwa sababu ya hali ngumu, akawa anataka kuzuia asipate ujauzito, akatumia dawa. Na nilipozaliwa nikiwa mdogo, baba yangu akanikata. In fact mimi ukiniweka na baba yangu ni kama tumetolewa kopi, yaani tunafanana, yaani huwezi ukabisa kwamba yule sio baba yangu. Yaani ukitukuta wawili hivi tumefanana, yani kama tumetolewa kopi. Lakini mzee wangu alikataa, akasema huyu sio mwanangu, akataka kunikata. Alitaka anifyeke kichwa nikiwa mgongoni kwa mama yangu. Mama yangu ndo akaweka mkono akakatwa yeye hapa. Kwa hiyo ile taarifa nilivyoipokea ingetakiwa iniathiri, yani kama Mungu asingenisaidia. In fact hata nilipokuwa mdogo nilikuwa siwezi kwenda kwa baba yangu. Yani tukienda ndugu wote tukakae kwa baba, kwa sababu alikuwa ametengana na mama. Tukienda pale mimi nitawatoroka, nitaondoka, kwa sababu ile taarifa bado inagonga ndani. Nilikuwa namuona mzee kama the killer fulani, serious killer. Yani huyu mzee muda wote anaweza akaondoka na kichwa changu. Kwa hiyo nikiwa mdogo nilikuwa naogopa sana kwenda kwa mzee. Lakini nilipokuja kukua, safi tu, nakaa na mzee, maisha yanaenda, Yesu anazidi kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile taarifa ilikuwa imeenda kugonga moyo. Nikawa namuona mzee kama muda wote anaweza akanifyeka. Nikawa namuona kama mtu mbaya. Lakini nini kilipelekea nikamwona vile? Mwanzo nilikuwa namuona mtu mzuri, lakini kilichonipelekea nimuone vile ni baada ya kusikia taarifa baba yako alikuwa anataka akuue ukiwa mdogo. Wewe ukasema, mzee wangu anataka kuniua, kwa hiyo mzee ni muuaji. Lakini mimi na uhakika sio yeye, ni shetani alikuwa anajua huyu kijana anapoelekea tumzuie mapema. Shetani huwa anawatenda watu kwa hila. Kwenye kitabu kile cha Kutoka anasema hawa Israeli wasije wakaongezeka. Huyu David asije akakua akawa sababu ya vijana wengine kumgeukia Yesu, na tumtende kwa hila. Tumpe baba yake hasira aondoe kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taarifa ina mchango mkubwa kwenye kuamua maisha ya mtu. Taarifa ina mchango mkubwa kwenye kuamua maamuzi ya mtu. Mtu anafanya maamuzi according to taarifa alionayo. Can I shock you? Naweza nikakushangaza kidogo. Hata mtumishi wa Mungu, watumishi wengi utahubiri according to the state of your heart. Yaani moyo wako ulivyo, kama Mungu asipokusaidia utaacha kuhubiri kile ambacho Mungu anataka uhubiri, na utaanza kuhubiri kulingana na moyo wako ulipo, hali ya moyo wako, taarifa zilizojaa kwenye moyo wako. Kweli nabii mmoja akawa anasema, mimi I'm not a prophet. Kwa hiyo prophet mmoja akawa anasema hivi, ukiwa nabii, kile ambacho unajilisha, usipokuwa makini, nabii zako zote zitakuwa kwenye mwelekeo ule ule. Yaani kama unajilisha siasa, utajikuta nabii zako zinazotoka nyingi ni za kwenye siasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taarifa unayoipokea sana, Yesu ni neno. Neno linasema hivi, kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo taarifa itaamua mtindo mzima wa maisha ya mtu. Taarifa itaamua mwenendo mzima wa mtu. Taarifa itaamua, ita-affect mpaka maamuzi anayokwenda kuyafanya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii kuna watu hawajawaoa mabinti fulani, hawajaolewa na vijana fulani kwa sababu ya taarifa walizonazo kuhusiana na hao watu. Waliwahi kusikia huyu binti yuko 1 2 3, huyu binti ni waovyo sana, huyu binti ana mambo fulani mabaya mabaya. Wengine wanasema kabisa kwa hila, wala sio kwamba ni tabia ya huyo binti. Aliposikia ile taarifa akaahirisha mpango wake. Hapana, siwezi nikafanya maamuzi huko. Akafanya maamuzi sehemu nyingine. Huyu aliambiwa huyu kijana yuko hivi bwana, huyu kijana 1 2 3. Kama Unajua kwenye maisha ukweli, don't trust any news. Yaani habari yoyote usiichukue kama ilivyo ukaiamini. Tuna watu ambao hawaogopi kuongea chochote wakati wowote, iwe ni uongo, hawaogopi. Kwa hiyo ili wewe ulinde moyo wako kama Suleiman alivyosema, kwa sababu nimekwambia taarifa itaenda kuaffect engo zote za maisha yako. Taarifa itaenda kuaffect hata hali yako ya kiroho. Taarifa. Shetani akitaka kumwangamiza mtu huwa anamletea taarifa nyingine ambayo Mungu hajamwambia. Taarifa nyingine ambayo ni nje ya maelekezo ya Mungu, lakini nayo ni taarifa. Shetani akitaka kukuangusha au akitaka kuharibu, hata alipomfuata Eva aligeuza taarifa, yani taarifa ya Mungu ile ile, lakini akaiongea kwa namna ya kumpindisha pindisha hivi Eva. Ni ile ile taarifa ya Mungu, lakini ilikuwa imelenga kubadilisha msimamo wa mtu. Shetani akija kwako ndio ile umeokoka, umeamua kabisa kubadilika, anakuletea taarifa nyingine. Mungu anasema hivi, wote waliompokea kwenye Yohana 1:12 walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuona mtoto wake baada ya kutubu dhambi. Shetani akija akitaka usiombe, usisome neno, ukianza tu kuomba anakukumbusha wewe ni mzinzi, wewe ni mlevi, wewe ulikuwa, in fact hizo tabia umeshaacha. Anakukumbusha wewe ulikuwa unafanya hivi, wewe ulikuwa unafanya hivi. Anafanya nini? Anakutengenezea taarifa nyingine ya kigeni. Ile taarifa inaenda kuaffect position ya maombi yako, position ya ibada yako. Saa nyingine inaenda kuua kabisa hata ibada. Kwa hiyo taarifa huwa inaenda kuaffect mpaka kwenye mlengo wako wa ukiroho, mpaka maisha yako ya kiroho. Taarifa huwa inaenda kupapiga pale. Taarifa huwa inaenda kuaffect mpaka ibada yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Kwa mfano wewe umesikia mtumishi fulani ana tabia fulani za ovyo, akawa amesimama mbele yako anaongoza ibada. Unafikiria unaweza ukaingia rohoni ukamwabudu Mungu serious umemaanisha hivi? Ile taarifa lazima itahakikisha, shetani atahakikisha anaitumia mpaka anakutoa kwenye ibada, mpaka akutoa kwenye focus ya ibada. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia taarifa. Taarifa inaamua mpaka ibada yako iweje. Taarifa inaamua maamuzi kwenye maisha yako yafanyikeje. Taarifa ulizonazo. Taarifa ulizonazo. Wewe leo hii unavyoishi ni matokeo ya taarifa ulizonazo. Ya. Umeugua, umeombewa na watumishi wengi. Watumishi wengi wamekuombea, umewekewa mikono. Taarifa iliyoinuka ndani yako, mimi siwezi kupona tena. Kama mpaka yule mtumishi mkubwa ameniombea, siwezi kupona tena. Hiyo taarifa ndio imekaa ndani yako. Kwa hiyo umeshachukulia ile ugonjwa ni wa kwako mpaka umejimilikisha, unasema vidonda vyangu vya tumbo, kisukari changu, presha yangu, sijui nini nini yangu, chochote chako, ugonjwa wote umeshoweka, kansa yangu, umejimilikisha kwa sababu taarifa iliyoko ndani hauwezi kupona tena, maisha yako ndo yatakaa hapo hapo. Kwa sababu gani? Labda umetumia dawa nyingi, labda umepita kwenye njia nyingi za matabibu, lakini haujapona. Kwa hiyo taarifa ikainuka, taarifa mpya. Ile taarifa inakwambia huwezi tena ukapona, huwezi tena, ndio inakuamulia maisha yako. Unaishi maisha ya huzuni, unaishi maisha ya wasiwasi, hofu ya kufa muda wowote, kwa sababu hujakutana na taarifa mpya. Nampenda Daudi. Daudi akatupa solution kwenye kitabu kile cha Zaburi 119 mstari wa 9 mpaka 11. Anasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii na kwa kulifuata neno lako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa hiyo kwenye moyo wako ikikaa taarifa yoyote tofauti na neno la Mungu, upo kwenye hatari. Kwenye moyo wako ikikaa taarifa nyingine yoyote, zikikaa taarifa za watu, zikikaa taarifa za mtandaoni, una hatari. Kuna watu leo hii hawatoi fungu la kumi kwa sababu mitandao imewaambia kutoa fungu la kumi ni mpango wa giza. Kutoa fungu la kumi ni kinyume na Biblia. Mtandao umemwambia kutoa fungu la kumi unamnufaisha mchungaji wako, wachungaji wanataka hela. Leo hii atoi fungu la kumi. Chanzo ukija kufuatilia ni nini? Kuna taarifa aliulisha moyo wake tofauti na neno la Mungu. Ila ukirudi kwenye neno la Mungu, kuna kweli ambayo neno la Mungu inalisema.
Kuna kweli neno la Mungu linalisema. Ndio hiyo Yesu anasema kwenye Yohana 8:32, nanyi mtaifahamu kweli, nanyi mtaipokea taarifa ya kweli, na hiyo taarifa ya kweli mtakayoipokea itawaweka huru. Kwa hiyo taarifa yote ambayo utaipokea sio ya kweli, lengo lake imekuja kukufunga kwenye eneo fulani. Hiyo point ya kunoti. Taarifa yoyote ambayo sio ya kweli itakayokuja kwenye maisha yako, lengo lake, lengo mama ni kuyafunga maisha yako. Mtu yote anayekwambia kila kitu sio kuomba, ile ni taarifa kama taarifa nyingine, lakini imelenga kukufanya usiombe. Anakupa na mfano kabisa, anakwambia angalia duniani huko kuna watu ambao hawaombi lakini wanafanikiwa. Angalia duniani huko kuna watu hawaji kanisani lakini wanafanikiwa. Angalia duniani huko kuna watu sijui wanatenda dhambi lakini wanafanikiwa. Ile taarifa ikikaa kwako, unaanza kuona wokovu kama mzigo. Unaanza kuona mbona kama tuna banana banana sana kanisani, mbona kama huko kanisani tunazuiwa sana mambo, mbona kama huko kanisani sheria nyingi, mbona kama huko kanisani hakuna uhuru, lakini kuna wengine wana uhuru na wanafanikiwa. Ngoja nikwambie, kuna taarifa alafu kuna taarifa ya kweli. Zote ni taarifa. Moja imelenga kukuweka huru, moja imelenga kukufanya mtumwa. Hakuna taarifa inayoingia kwenye maisha ya mtu isiwe na madhara kwenye moyo wa mtu. Hakuna taarifa anayoipokea mtu isiathiri moyo wake, isiathiri fahamu zake, isiathiri ukiroho wake. Taarifa yoyote unayopokea ni aidha ikujenge au ikubomoe. Taarifa yoyote unayoipokea ni lazima itafanya mambo mawili, ikujenge au ikubomoe. Inaweza ikakujenga kitabia au ikakubomoa kitabia. Inaweza ikakujenga kiroho au ikakubomoa kiroho. Inaweza ikakuongezea kasi kwenye mambo ya Mungu au ikakupunguzia kasi kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana kuna mtu amejaa taarifa mbaya tu za watumishi wa Mungu. Yaani inawezekana labda nyuma aliwahi kukutana na mtu aliyekuwa anajiita mtumishi wa Mungu. Kwa sababu ngoja nikwambie ukweli, mtumishi wa Mungu actually, mtumishi wa Mungu serious kabisa, mtumishi wa Mungu serious, hauwezi kwenda kwenye mikono yake akakufanyia mambo ya giza. Nakwambia ukweli, ambaye Mungu amemwandaa kweli, labda kama amejipeleka yeye. Kwa sababu Mungu huwa haamini watoto wadogo. Mungu anahakikisha moyo wako akikupa vile vitu hautoharibika. Achana vile vitu ambavyo watu wanavitafutaga wenyewe kwa kwenda kuwekewa ma-impartation. Unalazimisha impartation, unatamani uwe kama mtu, hauhitaji mchakato aliopitia kufikia pale. Ile ndio ina madhara. Lakini Mungu akikupitisha kwenye mchakato wake, huwa anautengeneza moyo wako, anahakikisha kabisa huyu mwanangu hata nikimuinua hatarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ainuliwe sana. Kwa hiyo Mungu akikuweka sasa kwenye utumishi, akikuamini akakuletea watu, hauwezi ukawafanyia ujinga. Hauwezi ukawafanyia ujinga. Sasa kuna mtu amewahi kupita kwenye mikono ya mtumishi fulani, akafanyiwa labda kitendo ambacho kilimshushia heshima, kikamuumiza moyo, moyo wake ukawa na majuto, moyo wake ukawa na machungu, akawa anaumia. Leo hii haamini mtumishi yoyote. Yaani akiangalia watumishi wote mbwa, watumishi wote wezi, watumishi wote wahuni. Kwa nini? Kuna taarifa imejaa kwenye moyo wake ambayo ni mbaya. Ile taarifa inaenda kumvunja. Listen, sio sifa kutangaza mtandaoni watumishi wote hakuna kitu, watumishi wote waongo, sio sifa. Bible inasema hivi, mwaminini Mungu nanyi mtafanikiwa. Hapo anasema waaminini manabii zake. Mwaminini Mungu nanyi mtathibitika. Alafu nadhani anasema waaminini manabii zake nanyi mtafanikiwa. Manabii ni watumishi. Huwezi ukafanikiwa popote kama nyuma yako hakuna mtumishi wa Mungu anayeruhusu wewe kufanikiwa, mwenye kauli katika ulimwengu wa kiroho. Ndio maana hata ni hatari kuwa mtumishi kijana na hauna baba anayekulea. Ni hatari kubwa, yani ni hatari ya kiwango cha Pro Max kuwa kijana mtumishi na nyuma yako hakuna sauti ya kukuonya, hakuna sauti ya kukukemea, hautofika mbali. Siku sio nyingi utakutana na uharibifu. Yeah, utakutana na uharibifu tu njiani. Lakini nyuma ya mafanikio ya mtu yote, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye maisha, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye chochote, nyuma yake kuna mkono wa mtumishi wa Mungu. Nyuma yake kuna mtumishi wa Mungu ambaye ndo anamuinua kwenye magoti, ambaye ndo anamsemea kwenye ulimwengu wa kiroho. Mafanikio yoyote yanahusianisha ulimwengu wa kiroho. Mtu aliyefanikiwa ni labda ana Mungu sana au ana shetani sana. Hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye yuko neutral. Yaani hakuna mtu aliyefanikiwa kwenye haya maisha ambaye yuko neutral. Nakupa taarifa nyingine wewe uweke kwenye moyo wako. Hakuna mtu yoyote ambaye atafanikiwa kwenye eneo lolote, iwe huduma, biashara, popote, ambaye nyuma yake hakuna nguvu ya kiroho. Ndio maana Bible inasema muaminini Mungu, lakini pia waaminini manabii zake au watumishi wake. Kwa hiyo ukipokea taarifa mbaya za watumishi wa Mungu, shetani ili akutenge na huo msaada wa kiroho utakao kuinua kwenda mbali, unakuwa unaona watumishi wote wa Mungu ni wahovyo, watumishi wote wa Mungu ni waongo, watumishi wote wa Mungu ni matapeli, kwa sababu ulikutana na tapeli ambaye sio mtumishi wa Mungu akakutapeli. Mtumishi wa Mungu atapeli? Mtumishi wa Mungu anamtumikia Mungu. Kama mtu alikutapeli, huyo ni tapeli kama matapeli wengine, sio mtumishi wa Mungu. Anatumia jina la mtumishi wa Mungu lakini ni tapeli. Jina lake halisi, jina lake mama, jina lake pendwa, jina lake analopaswa kweli ajitambulishe nalo ni tapeli, sio mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anajificha tu kwenye hilo jina mtumishi wa Mungu ili afanye mambo yake. Lakini ukikutana mtumishi wa Mungu, hata wewe mwenyewe utajua mtumishi wa Mungu anajulikanika anavyoongea, anajulikanika anavyovaa, anavyotembea, anavyoishi na watu. Unajua kabisa huyu ni mtumishi wa Mungu. Mimi kuna maeneo mengi nimekanyaga hivi, wala sijitambulishi, wala mimi sio mtu wa kununa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wala niko tu hivi kawaida, nomo nini. Lakini unafika sehemu kwa mara ya kwanza na mtu anakwambia mtumishi wa Mungu karibu, wala hajawahi kuona sehemu, anakwambia mtumishi wa Mungu karibu. Kuna namna tu, the way unaongea, the way unatembea tu, the way unavyoapia pia, kuna kitu kinakutambulisha. Hata kuna ule utukufu wa Mungu, mtumishi wa Mungu anatembea nao, unamtambulisha tu, huyu ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taarifa ulizozipokea zitakuamulia mlengo wa maisha yako, zitakuchagulia maisha yako yaelekee wapi, maisha yako yaweje. Hayo ndio maajabu ya taarifa. Maajabu ya taarifa ni kwamba wewe unaishi leo kulingana na taarifa ulizonazo. Wewe unaishi leo sawa sawa na kilichoujaza moyo wako, taarifa zilizoujaza moyo wako. Na siku hizi tuna watu wa ajabu sana, watu wanaopenda kuzitafuta taarifa mbaya. Yaani mtu akiambiwa fulani alikuwa anakusema, anakuwa very attention. Alikuwa anasema, alikuwa na nani? Walikuwa wangapi? Walikuwa wapi? Walikuwa wanasema nini? Wakasema kipi kingine? Asijue anachokifanya, anaenda kuharibu moyo wake. Anaenda kuharibu moyo wake. Ya. Taarifa, yani kuna taarifa mbaya zikiingia kwenye moyo wako, hata nguvu ya kuomba hautokuwa nayo. Hata nguvu ya kusoma neno inakauka. Yaani kuna taarifa zikija zinaenda kupiga moyo direct, zinakausha mpaka ile njaa ya mambo ya Mungu. Zinakausha mpaka ile bidii yako na Mungu. Yaani unakuta kila kitu kimekuwa kikavu, kila eneo limekuwa kavu, ila msingi source ilikuwa ni taarifa ambayo uliipokea. Ulikuwa tu vizuri unaomba, lakini kuna taarifa ukaipokea. Ulikuwa vizuri kanisani, uko kijana mwaminifu, unamtumikia Mungu kwa uaminifu, upo serious kukemea dhambi. Ukakutana na vijana wakwambia, unakaza sana bwana na wewe, mambo hayako hivyo. Sisi wenyewe tumeokoka kama wewe, lakini hatukazi kama wewe. Sisi hapo unapotuona tuna beti. Yaani hata kama tupo kanisani lakini tuna beti na tunakuja na tumejaa roho, hakuna noma yoyote, tumejaa roho na tuna beti kama kawaida, ni wewe tu hutaki hela. Unajifanya unakaza sana. Sisi wote unaotuona hapa tuko kila mtu tunapiga mambo yetu kama kawaida huko, mbona na tukija hapa tunatubu tu tunaendelea. Zile taarifa ukizisikia unaweza ukazipuuzia, lakini baada ya muda tutaanza kuona matokeo ya ile taarifa kwenye maisha yako. Pointi, taarifa yote inayokuja nimekwambia lazima ikuathiri. Taarifa yote hata kama utaipuuzia, ila baada ya muda tutaona matokeo ya ile taarifa kwenye maisha yako. Kama ilikuja iharibu, tutauona uharibifu kwenye maisha yako baada ya muda. Kama ilikuja kukujenga, tutaona mabadiliko ya kujenga baada ya muda. Hakuna taarifa inayomwacha mtu neutral. Hakuna taarifa inayomwacha mtu neutral. Yaani taarifa yote unaipokea. Zingatia neno kuipokea, ni ukiipokea ni umeruhusu ingie kwenye moyo. Ikiingia lazima baada ya muda tutayaona matokeo ya ile taarifa kwenye maisha yako. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Yeah. Taarifa yote. Farao Herode alikuwa na mpango wa kuua watoto. Alikuwa na mpango wa kuua watoto kabisa kwenye kitabu kile cha Mathayo. Alikuwa ana huo mpango. Alikuwa ni kiongozi mwema tu. Alikuwa anapenda watu wake anaoongoza. Alipopokea taarifa kwamba mashariki kuna nyota imeonekana, ya mfalme. Mfalme wa Wayahudi ameonekana. Akajua mfalme gani huyo, na mimi ni mfalme. Wivu ukainuka, chuki ikainuka, hasira ikainuka, lakini msingi mama ni taarifa aliyoipokea kutoka kwa mamajusi. Taarifa aliyoipokea kutoka kwa mamajusi ndio ilimfanya akamchukia. Akaamua kutuma watu wakaue watoto wote. Wakaue watoto wote wachanga. Kwa sababu gani? Ya taarifa ambayo ilikaa kwenye moyo wake. Ilienda ikapiga moyo wake. Inakaa alipopokea akasema, yuko wapi yule mtoto? Na mimi niende nikamsujudie. Yuko wapi? Alisema tu kawaida, ni kama ile taarifa haina madhara kwake. Ila baada ya muda tunaona matokeo ya taarifa, athari za taarifa zinamfanya Herode anachukua maamuzi ya kusema watoto wote wenye miaka kuanzia 2 mpaka kipindi hicho ambacho tunasikia hapo mtoto amezaliwa, fyeka vichwa, fyeka vichwa wote. Wote wa kiume, ua, chinja, ua. Nini kilifanya afanye yale maamuzi? Ni taarifa aliyokuwa nayo, ni taarifa aliyoipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo taarifa ina mchango mkubwa. Ipokee, ipuuzie, ila na kuhakikishia taarifa yoyote, baada ya muda tutaona matokeo kwa aliyeipokea taarifa. Tutaona mabadiliko kwenye maisha yake. Yale mabadiliko yanaletwa na taarifa aliyoipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zake na Yusufu wakawa wanasikia taarifa za Yusufu. Anatusemea kwa baba, wanamwangalia tu, haina shida. Anaanza kuambia tena, nimeota ndoto, wote mnanisujudia. Zile taarifa zikaanza, huyu dogo anatuchukuliaje? Huyu dogo anatuona sisi ni akina nani? Yaani yeye anajiona nani? Baada ya zile taarifa, walipofikia ile pointi, wanachukua maamuzi ya kutaka kumuua mdogo wao. Wanachukua maamuzi ya kutaka kumuua ndugu yao. Ila source ilikuwa ni nini? Ni taarifa wanazopokea. Wakirudi nyumbani, baba yao anawaambia, nimesikia mmefanya 1 2 3. Nimesikia mmefanya 1 2 3. Wakikaa kidogo, anamsikia Yusufu anaibuka huko. Nimelala nimeota bwana, mmeniinamia, nimekuwa mkuu kwenu. Wanashangaa. Kwa hiyo ile taarifa mwanzo walikuwa wanaichukulia tu kawaida. Anavyowasemezea kwa mzee wanachukulia kawaida. Anawaambia ndoto ya kwanza wanachukulia kawaida. Anawaambia ya pili wakaona atavuka mipaka, za taarifa ikakolea ndani. Hapana, haiwezekani. Hapa lazima niende. Lazima nifanye jambo jipya. Kila mmoja anawaza hapa lazima udogo nimnyooshe. Ndo akamchukua, wanataka wamuue kaka yao mkubwa Ruben, anamwambia basi ni heri mkamtupa kwenye shimo, ni heri mkamuuza. Baadaye wanamuuza actually, wanaamua kufanyaje? Kumuuza. Lakini source mama ilikuwa ni taarifa ambayo ndugu zake na Yusufu walikuwa nayo. Yusufu alipofika kule tena alikuwa ni mfanyakazi bora tu kwa Potifa. Alikuwa mfanyakazi bora, anafanya kazi kwa uaminifu. Potifa alikuwa ameanza kumwamini. Lakini Potifa alipopokea taarifa kwamba alikuwa anataka mbake mke wake, akaacha na nguo, ile taarifa ndio ilisababisha achukue maamuzi ya kumpeleka Yusufu gerezani. Yusufu anakuja kutoka gerezani kwa sababu ya taarifa mfalme aliyoipokea. Kwa hiyo taarifa ina affect mlengo mzima wa maisha ya mtu. Yusufu anaenda gerezani kwa sababu ya taarifa ambazo Potifa amezipokea. Anataka kumbaka mke wangu. Yaani mimi nimesafiri, nimemwamini kijana mpumbavu, nimemwachia nyumba yangu, anaamua kuchukua na mke wangu. Na nilimwambia aguse vyote, asiguse mke wangu. Amegusa mke wangu na ameacha nguo yake hapa. Nitamuonyesha huyu kijana, chukua tupa gerezani. Anafika gerezani kwa anapiga wonders. Taarifa zinaenda kwa mfalme. Taarifa zinapofika kwa mfalme ndio inakuwa sababu ya Yusufu kutoka gerezani kuja kuwa raia, kwa sababu ya taarifa. Yesu anakuwa famous kwa sababu ya taarifa. Taarifa gani brother? Ngoja nikwambie. Taarifa ya kwanza Yesu aliyokuwa anafanya inamtangaza. Yaani Yesu alikuwa famous kwa sababu ya taarifa alizokuwa zinatoka kuhusiana na Yesu. Miujiza aliyokuwa anaifanya ilikuwa inapeleka taarifa kwa wengine. Nimekwambia taarifa mtu anazipokea kwa njia mbili, kwa kuona, kwa kusikia. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakuja kwa sababu taarifa walikuwa wanazipokea, watu wanavyopona, watu wanavyofunguliwa, watu wanavyofufuliwa, watu wanavyosaidiwa na Mungu. Mwanamke pale kisimani anapoambiwa mambo yake na Yesu, anatoka anapeleka taarifa kule. Kijiji kizima kinaamua kushuka kisimani kije kionana na huyo mtu wa ajabu kwa sababu ya taarifa aliyosikia kuhusiana na Yesu. Alipoenda pia anakutana na Wale vichaa. Anaombea pepo wa kichaa wanatoka. Taarifa zinaenea mji mzima, watu wote wanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sauli anaanza kumchukia Daudi, sio kwa sababu Daudi amefanya ubaya, ila kwa sababu ya taarifa Sauli aliyoisikia kuhusiana na Daudi. Amesikia taarifa kwamba Daudi anasifiwa kuliko inaendo mfalme. Daudi ameua makumi elfu, ameua maelfu. Anashangaa katoto chekundu, katoto kalaini kanasifiwa kuliko mimi. Pale ndo anaanza kumchukia. Mambo yanaenda vizuri sawa sawa, anakuja baadaye ndo anataka na kumuua. Kwa sababu ya taarifa gani? Anasikia kwamba huyu Daudi atakuja kushika nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Taarifa ina nguvu sana hata kwenye maamuzi ya mtu. Ina nguvu kwenye maisha, mwelekeo mzima wa maisha yako unaamuliwa na taarifa ulizonazo. Taarifa ulizozipokea. Unaweza ukazipuuzia wakati umezipokea, lakini uhakika ninaweza kukupa, baada ya muda tutayaona matokeo ya ile taarifa kwenye maisha yako. Tutaona majibu ya ile taarifa kwenye maisha yako. Hata kama utaipuuzia ukasema I don't care, mimi sitaki. Yaani baada ya muda tunaweza tusione, lakini wewe binafsi ukanotice kuna vitu vimebadilika baada ya wewe kuipokea ile taarifa. Labda namna unavyowaona watu, namna unavyoishi na watu, namna yako kwenda mbele za Mungu imebadilika kwa sababu ya taarifa uliyoipokea. Kuna watu wao walichokipokea kuhusiana na Mungu, Mungu ni mkali, muda wote ukizubaa anakupiga radi, muda wote ukizubaa anakupiga ukoma. Kwa hiyo hata mbele za Mungu anaenda kwa uoga kwamba muda wote anaweza kupigwa. Lakini kuna mwingine ana taarifa kwamba Mungu ni baba yako. Akienda mbele za Mungu ana confidence, anaenda kuongea na baba yake, ana utulivu, anaongea na baba yake. Hao watu wawili watakuwa na matokeo tofauti, na kitakachowasababisha wawe na matokeo tofauti ni aina wanavyomsogelea baba yao, na hiyo imeamuliwa na taarifa walionayo kuhusiana na baba yao. Huyu baba ni mkali, kwa hiyo kuna mtoto anaenda kwa hofu. Lakini kuna mtoto anajua kwamba baba anakuwaga mkali kwa mtoto ambaye ana mambo ya ovyo, kwa hiyo anataka kwa kujiamini. Baba yangu nampenda, ananipenda. Kwa hiyo anakuwa safi, anaenda kwa amani, anaongea na babake vizuri na mahitaji yake anayapata. Kwa hiyo hata wewe aina yako ya maombi unavyoenda mbele za Mungu yanaathiriwa na taarifa ulionayo kuhusiana na Mungu. Unamjuaje Mungu? Ndio maana Ayubu anasema kwenye Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unamjuaje Mungu? Unamjua Mungu kwa kuwa na taarifa sahihi za kutosha kuhusiana na Mungu. Unamjua sana kwa kuwa na taarifa nyingi, taarifa nyingi sana kuhusiana na Mungu. Taarifa za kweli nyingi kuhusiana na Mungu zitakufanya umjue sana Mungu. Na unavyomjua sana Mungu ina affect hata unavyoishi na Mungu. Mtu anayemjua sana Mungu aambiwi hata dhambi, aambiwi hata zinaa, automatically anaanza kujitoa kwenye dhambi, automatically anaanza kujiconnect yeye na utakatifu, anajidisconnect na dunia, anajiconnect na mambo ya ibada, anajiconnect na mambo ya moto, kwa sababu ameanza kumjua Mungu. Tutajuaje mtu huyu ameanza kumjua Mungu? Ni kwa kiwango anavyotilia userious mambo ya Mungu, ikiwepo kuliishi neno. Tukiona tunajua huyu anamjua Mungu. Lakini hauwezi ukamjua Mungu kama upokei taarifa za mwendelezo kuhusiana na Mungu. Na unazipokea wapi? Kwa kusoma neno, kwa kujifunza kwa watumishi wa Mungu, kwa Mungu kukufunulia. Lakini Mungu anakufunulia kwa sababu ndani yako umejaza neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Atalitumia neno la akiba lilopo ndani yako alifunue zaidi, akupe zaidi, akupe zaidi. Anasema ambaye ana kidogo, ambaye ana kitu atapewa, asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Kwa hiyo ukiwa na taarifa kuhusiana na Mungu ambazo umezipata kwenye Biblia, Mungu atakuongezea taarifa sasa za mafunuo, za ndoto, na mambo, sauti ya wazi na mambo kama hayo kibao, ili uendelee kumjua kwa mapana. Zile taarifa zitaathiri maisha yako kwa sababu utaanza kuishi mtu unayemjua Mungu. Zile taarifa zitamfunua Mungu, zitafanya maisha yako sasa yasiwe kama ya mtoto mchanga. Paul anasema nilipokuwa mtoto nilikuwa nasema kama mtoto, nilikuwa ninatenda kama mtoto, Alikuwa anawaza kama mtoto, alikuwa anaongea kama mtoto. Lakini alipoanza kupokea taarifa za Kristo, taarifa halisi kuhusiana na Kristo, akaanza kumjua Kristo binafsi, ikabadilisha usemi wake. Hasemi tena kama mtoto, hawazi tena kama mtoto. Kwa nini? Kuna taarifa mpya amezipata. Kuna taarifa mpya.
Mwanamke alikuwa anatoka na damu miaka 18, alikuwa amekaa anasumbuka na damu yake. Ndani palipoinua taarifa nyingine kwamba nikigusa tu upindo wa vazi lake, nikiugusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Akachukua hatua, akagusa, akapona. Kilichomsukuma kufanya vile ni taarifa aliyokuwa nayo. Ni taarifa aliyokuwa nayo kwamba nikigusa nitapona. Ameshasikia taarifa wengi wanapona, ameshaona wengi wanapona, akasema hata mimi nikigusa nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ainuliwe, mtumishi wa Mungu. Wewe unajua nini? Kile ambacho unakijua, kile ambacho kimekujaa ndani ya moyo wako ndio kinafanya uishi jinsi ulivyo. Taarifa alizonazo mtu kuhusiana na umuhimu wa maombi zitamfanya aombe. Taarifa alizonazo mtu kwamba kuna watu waliomba hawajapata kitu zitamfanya asiombe. Lakini in fact inawezekana kweli waliomba hawajapata kitu, hilo Bible inasema hamkupata kitu kwa sababu mnaomba vibaya. Hamna kitu kwa sababu hamuombi, tena hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa inawezekana aliomba vibaya. Sasa usichukue taarifa zake za kutokupata kitu zikakufanya usiombe. Ndio maana moja ya eneo la muhimu ni kujitafutia usahihi wa taarifa. Sio kila taarifa unakula. Mtoto tu ndo anakula chochote. Mtoto hata kinyesi chake anakula. Mtoto chochote kinachokatiza mbele yake anakula. Lakini mtu mzima huwa ana tabia kuchakata mambo. Mtu mzima huwa ana tabia kuchakata mambo. Kwa hiyo taarifa ikija anaichakata. Hii imetoka kwa Mungu, imetoka kwa bwana mdogo Devo. Hii taarifa kwa nini ikawa hivi? Yaani okay, imekuwa hivi lakini chanzo kilikuwa nini? Ndio anajua huyu bwana maombi yake ndio hivyo ya kulipuka, asomi neno, kwa hiyo hawezi akawa na matokeo. Hawezi akakuathiri wewe usiendelee kumtafuta Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe upo hivyo ulivyo kwa sababu ya taarifa ambazo unazo. Wewe upo ulivyo kwa sababu ya taarifa ambazo unazo. Hayo ndio maajabu ya taarifa ambayo leo nilikuwa nataka nishare na wewe ndugu yangu. Hayo ni maajabu ya taarifa ambayo nilikuwa nataka nishare na wewe. Nguvu ya taarifa kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu akitupa neema tutakuwepo tena kesho tukijifunza. Ya, tutakuwa tukijifunza hapa wakati Roho atakavyotuongoza. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki sana sana mtumishi wa Mungu. Uwe na usiku mwema. God bless you. Kama utakuwa una jambo lako, labda una taarifa mbaya za nyuma zinakutesa ufahamu wako, hujui unatokaje, unatamani Yesu akusaidie uweze kufunguka hapo, unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu mimi ni 06 29 97 99 96, 06 29 97 99 96. Unaweza ukanitafuta kama unasumbuka na taarifa mbaya au ni mwanga wa taarifa zozote mbaya kwenye maisha yako, na nitakuombea na kukushauri na Roho wa Mungu atakusaidia kabisa. Mungu akubariki sana sana mtumishi wa Mungu, uwe na usiku mwema. God bless you, have a good night.